Serikali itapandisha hadhi zahanati ya Maisome kuwa kituo cha afya? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI.
Yao au wananchi wa Buchosa. Kwa hiyo huna haja ya kurejea kuwa uko hapa kwa niaba yao. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Eric James Shigongo, mbunge wa jimbo la Buchosa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa miongozo, ukubwa wa eneo la kituo cha afya linatakiwa kuwa na angalau ekari 4 katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, serikali haikuipandisha hadhi zahanati ya Maisome iliyopo kijiji cha Kanoni kuwa kituo cha afya kwa sababu ya kukosa eneo la ujenzi. Aidha, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imepeleka shilingi milioni 500 kwenye halmashauri ya wilaya ya Buchosa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kata Maisome kijiji cha Kanoni. Ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje na jengo la maabara upo katika hatua ya ukamilishaji, na ujenzi wa majengo ya wodi ya wazazi, jengo la upasuaji, jengo la kufulia na kichomea taka upo hatua ya awali. Asante.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena, mwenye swali usiposimama, usipoitwa, usilalamike. Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Zangu ni shukurani kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kituo hiki kijengwe baada ya mama mmoja kufia kwenye mtumbwi. Sasa nina swali moja tu la nyongeza. Je, serikali iko tayari kuifikiria kata ya Bukokwa ambayo ina sifa zile zile kama kisiwa cha Maisome ili iweze kupata kituo cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Eric James Shigongo, mbunge wa jimbo la Buchosa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nipokee shukrani zake nyingi sana kwa serikali ya awamu ya 6 na Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo la Buchosa na nchini kote kwa ujumla. Na nimhakikishie kwamba kata hii ambayo ameisema ameshakuja kufuatilia mara nyingi kuhusiana na uhitaji wa kituo cha afya, na tayari tumeanza kufanya tathmini kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya. Asante.
Mheshimiwa David Kihenzile, swali la nyongeza.